Kwa hiyo ile itaonekana kama ni skendo kwa sababu ni mtu fulani unajulikana, lakini there is a lot of people wanafanya vitu vya ajabu sana mno mno. Sema kwa sababu tu sio maarufu, kwa hiyo inakuwa sio rahisi kufika kwenye jamii.
Mambo vipi Tanzania, naitwa Hope Tiger TZ, hii ni Manara TV. Pembeni yangu niko na Batuli, star mkubwa sana wa filamu hapa Tanzania. Wale watu wa zamani kidogo nadhani mlianza kumfuatilia tangu akiwa kijana. Mambo vipi?
Poa.
Hivi kwa nini unapenda sana kutumia Twitter kuliko mtandao wote ule?
Naweza nikakujibu kwa swali pia. Kwani Twitter iliwekwa kwa ajili gani?
Kwa ajili ya kutumia, lakini watu wa Tanzania wengi sana wamebase Instagram, Facebook zamani, lakini wewe umebase sana Twitter. Tatizo ni nini?
Mimi nipo pote pote, Facebook niko, Instagram ingawa ni backup account nipo, Twitter pia nipo. Kwa hiyo yeah, zote natumia social media. Mwisho wa siku kazi yangu mimi ni mtu wa jamii. Yeah. Kwa hiyo ninachojisikia kuposti Twitter nitaposti, nikiona kwamba inastahili Instagram nitaposti Instagram, nikiona inastahili Facebook ingawa sio sana lakini pia nitaposti Facebook. Yeah, ni social networks and I think naitumia kwa kadri ninavyoweza mimi. Yeah.
Na watu wengi sana wamekuwa na kusema kwamba huwa una caption fulani hivi za kuponda sana watu. Wewe haijawahi kukuingiza kwenye matatizo yote zile caption kabisa?
Siwezi kuongelea sana kwa sababu ni kitu ambacho nikijifeel kuongea hiki naongea, as long as sivunji sheria, sivunji kanuni, simbugudhi mtu moja kwa moja, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu ana maisha yake, na unapokuwa maarufu yani uwe tayari kupokea yote, positive, negative. Ya mimi naposti kitu ambacho nakiona ni sahihi kwa wakati huo. Kwa hiyo kama mtu anahisi labda namponda au na nini, mimi sina ugomvi na watu, kwa hiyo sidhani kama kwangu mimi inaniumiza kichwa.
Okay, umekuwa huonekani kwenye events nyingi sana. Tatizo ni nini? Hutaki kujumuika na wenzako au kwa sababu unafuatilia sana events za mastaa mbalimbali, inaonekana kama unabagua sana?
No, inategemea. Unapopanga event, I mean, unapopanga event zako au jambo lako, je, nipo? Mimi si binadamu pia, na shughuli zangu na familia na majukumu yangu. Kwa hiyo nikiwepo kama hivi zinajumuika, nikiwa sipo, uzuri wa husika huwa anamwambia bwana sipo, lakini michango nashiriki na kila kitu. Unajua kuonekana kila mara haina maana kwamba wewe ni mmoja wao. Unaweza kuonekana na ukawa mnafiki, unaweza ukawa sipo na ukawa na support kubwa sana nyuma yako, nyuma ya huyo mtu au nyuma ya huo mwaliko. Kwa hiyo nikiwapo najumuika, nikiwa sipo natoa udhuru na wenzangu wanakuwa wananielewa. So mtu pia wa mambo hayo sana, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu ana target zake na kila mtu ana malengo yake. Haina maana kwamba kwenda kwenye shughuli nyingi sana wewe labda ndo maarufu sana, hapana. Unapokuwa na nafasi kujumuika na watu ambao ni watu wako, unajumuika nao. Lakini unapokosekana, tunaelewana wenyewe kwamba bwana, mimi bwana sawa umenialika, lakini bwana mimi nimesafiri au mimi niko hapa. Mwisho wa siku mimi pia nifanya biashara. Kwa hiyo sikai da muda wote kusema kwamba nitakaa da kuanzia Januari mpaka Desemba. Inawezekana umepanga kweli lakini mimi nikawa sipo. Kama vile hata Manara. Manara hii ni event nadhani ya tatu mimi ndo natokea. Hizo mbili nyuma au tatu sikuwepo. Wakipanga sipo na ananielewa kaka bwana mimi sipo, lakini tuko pamoja kila laheri hivyo. So ni vitu vya kawaida, inategemea na muda. Yeah.
Una ndoto ya kuwa kiongozi kwa sababu unaona sana kwenye posti zako unatembelea sana mikoa mbalimbali, wilaya. Una ndoto labda ya kuwa kiongozi?
Next question. Next question please.
Watu wengi sana wanakutabilia kitu kama hicho kwa sababu ni mwanamke fulani hivi ambaye hauna skendo kabisa kwenye Bongo Movie. Yaani tukisema tukague Google kule si wapi, yani uko vizuri kabisa, hauna skendo yoyote. Wewe huoni kama ni opportunity nzuri watu wanapokutabilia kuwa kiongozi?
Matendo ya mtu sio mpaka yawe ni skendo. Unaweza ukawa na skendo na ukawa mtu mwema, kwa sababu skendo sio kwamba yule mtu ni mbaya sana. Inaweza katokea labda bahati mbaya umefanya jambo, labda nimeanguka hapa au labda nimetumia labda kilevi, labda nime misbehave hapa mbele ya umati wa watu. Kwa ile itaonekana kama ni skendo kwa sababu ni mtu fulani unajulikana, lakini there is a lot of people wanafanya vitu vya ajabu sana mno mno. Sema kwa sababu tu sio maarufu, kwa hiyo inakuwa sio rahisi kufika kwenye jamii. Kwa hiyo the other side of mambo ya uongozi na nini, singependa sana kuyaongelea. Kama nilivyokuambia hapo mara ya kwanza kwamba nafanya kile ambacho nafanya nakiona kwamba ni sahihi kwa wakati huo, au nina jambo fulani labda kwenye jamii natakiwa kulifanya, nitalifanya, lakini siwezi nikaongea mambo mengi sana. Yeah.
Okay, siku hizi haonekani pia kwenye filamu. Tatizo ni nini?
Muda wangu na kazi zangu, lakini naamini baada ya Ramadhani inshallah kuna kazi nitaanza kuzifanya.
Utakuwa una produce mwenyewe au unashirikishwa?
Ya, nitaproduce mwenyewe. Za kushirikishwa zipo mbili, lakini hiyo moja tayari, moja tunataka tufanye, ila za kwangu nataka kufanya baada ya Ramadhani, Mungu akipenda. Na hata unaona hivi ninavyojikondesha kondesha nini, ni kwa sababu ya kazi.
Unajua kuna watoto wa juzi wakisikia Batuli wanaweza wakadhani kwamba Batuli ni mtu wa juzi. Kwa kumbukumbu yako umeanza lini kuigiza?
Mwaka 2000.
Wanasema kwamba Bongo Movie imeshuka sana. Unakubaliana na hilo kwamba baada ya Kanumba Bongo Movie ilishuka?
What is Bongo Movie?
Filamu za Kitanzania.
It's not true. Filamu za Tanzania imekuja tu, imetoka kwenda kwenye filamu za kununua CD, imekuja kuwa series na vitu kama hivyo. Hizi kazi zinategemea na wakati, kila kitu kinabadilika. Sawa? Watangazaji wa zamani walikuwa tukihojiwa hivi, unakuta mic mpaka lina waya refu na nini, unaona? Sasa hivi teknolojia imekuwa tofauti, mna wireless mics, ndio hizi mic ni wireless. Kwa hiyo kila kitu kimebadilika tu, kwamba filamu zilikuwa hivi, nao tunafanya hivi. Ni mtiririko tu tofauti, lakini kazi ni zile zile, watu ni wale wale, labda wanaokuja kidogo wapya ndio hao wengine pia wanakuwa hapo kwenye kazi mbili tatu, lakini mimi pia nawapongeza. Hakuna wasanii mimi nawapa baraka zangu kama wasanii wapya. Unajua unapofanya jambo alafu watu wengine wasije, ina maana lile jambo ni baya. Lakini ukifanya lile jambo, kwa mfano ukafanya kazi fulani, labda umeigiza, alafu mwingine wakaingia watatu, 10, 20, wakaongezeka kwenye kile kitu ambacho unafanya, it means kwamba kitu mlichokifanya au kazi mlizozifanya jamii imeona, watu wakadream kwamba mimi nitakuja kuwa Irene, mimi nitakuja kuwa Wema, mimi nitakuja kuwa Batuli, mimi nitakuja kuwa sijui Davina, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafurahi kwa wasanii wapya waliokuja na nawaombea Mungu wafanye kazi nzuri. Ikitokea hata sisi tumekufa, basi na wao wapo na
Wao wanajitabilia vibaya sana kufa tena.
Akufa lazima kaka. Hamna atakayepaa, lazima mwisho wa siku ikifika lazima ufe. Kwa hiyo tunapokufa tunaacha nini? Kwa hiyo hawa wanaokuja wapya wanatupa, kwangu mimi naona kama ni baraka kwamba sanaa yetu haitokufa kwa sababu watu wanaingia wengine kila siku, kila siku. Yeah.
Okay, umezungumzia wasanii wapya. Hivi kwa nini siku hizi hatuoni wasanii wakali wakubwa kama nyie? Yaani mmebaki nyie kina Wema, sijui Wolper, yaani wale wale wa zamani ndio bado mmebaki na majina makubwa. Tatizo nini? Kwa nini hatupati wakubwa wapya?
Kila kitu kina muda wake. Hawa ni wapya. Sisi tulikuja kama walivyokuja hawa. Mlikuwa mtujui, lakini tulivyokuja mkatujua. Kwa nini mtujua? Tulifanya kitu kizuri, lakini mwisho wa siku mlitupokea. Watanzania au jamii ilitupokea. Kwa hiyo hata hawa waliokuja sasa hivi wapya wapokelewe, wapewe support ya kutosha kwamba mwatambue kazi yao. Kama ni mambo sio ya tuzo, mwapigie kura na vitu kama hivyo. Lakini naamini na wao pia wawe na ubunifu tofauti. Ukija kwenye kopi kama Wema utachemsha, ukija kwenye kopi sijui ya Aunty Ezekiel utachemsha. Lakini ukija wewe kama wewe na kazi zako na ubunifu wako na kipaji chako utafika malengo. Yeah.
Unaiona wapi Bongo Movie baada ya miaka 10?
Kama wataendelea kuingia watu wapya, hasa wenye elimu tofauti tofauti, maana mwisho wa siku kila kitu ni elimu, tutafika mbali sana.
Au sio? Wewe pia mchango wako binafsi kwenye Bongo Movie unauonaje?
Mchango wangu binafsi tunasema sio vizuri sana kuongelea mambo ambayo ni baraka niseme, au umeyafanya kama baraka, kwa sababu mwisho wa siku mingine tunafanya kwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Kuna ile filamu ile Tajiri Mfupi, hivi yule jamaa bado yupo kweli?
Yeah, yupo.
Ni Mtanzania kweli? Kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema Mnigeria.
Mtanzania.
Okay, shukrani sana kwa muda wako.
Thank you.